Live, usilete mambo ya Yaani kama mwanzo ulikuwa unachukulia masiara.
Meka
Mwanzo kama ulikuwa unachukulia masiara, kuma sasa nitakuchukulia kweli sasa hivi unanijua kama namiliki.
Yo, kama kawa kama kawaida, naendelea kumwaga maua kwa mheshimiwa rais wetu, au vipi? Kwa mbali pale nimeona kijana wetu, acha twende tukamsikie na yeye, je, anasemaje kuhusu rais? Umeelewa? Wa Zanzibar. Oya, watu tunampenda sana rais, unapendwa sana. Oya, inakuwaje mwanangu?
Ah, poa, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Fresh tu kama kawa, alhamdulillah.
Mwanangu anakuita nani?
Wananiita Asilani Abadan.
Bwana anaitwa Asilani Abadani, au vipi? Tumekutana naye mitaa ya Forodhani huku.
Ndio, yes, Asilani Abadan.
Bwana, tunaona maendeleo. Mimi binafsi yani naona maendeleo ya mheshimiwa rais, amejitahidi sana kuliko tulipotoka mpaka ambapo tumefikia, au vipi?
Ndio.
Je, upande wako wewe unasemaje na unafanya vipi?
Nashuti mwanangu da.
Da, sorry mwanangu.
Vipi, mnatambuana?
Naweza kumpata leo?
Da, subiri mwanangu, nashuti video.
Oya, tunashuti mwanangu.
Sina shuti babu, mimi mdudu wangu nipo nitamba naye TikTok kituma nini nipo.
Oya mzazi, tunashuti.
Niache mwamba, sina na kazi vipi vipi?
Kwache vipi?
Oya, tunashuti babu.
Mbona pigo hizo mzungu wangu?
Oya askari, tunashuti. Mbona unakuwa kama hivyo?
Oya, hebu achana naye, achana naye.
Ushafahamu. Oa Mwanangu, oa nipe mdudu wangu nitamba naye TikTok sana, nipe mdudu wangu.
Umeona bwana?
Mdudu wako sio?
Mdudu wangu.
Oya, sikia, atakupa, subiri tumalize kushuti.
Haya, okay, poa, nitakupa, poa. Subiri.
Tumalize kushuti vipi babu, si unaingilia ingilia tu babu.
Oya, mwanangu tunashuti.
Kwani
Hii kwa serious, sisi tunapoteza muda wetu hapa.
Oa mwanangu, mimi kwanza msinishuti sasa. Oa mdudu wangu
Oa, sisi tunapoteza muda wako, tunapoteza muda wetu.
Unampata, Haya, poa, utampata basi, poa, subiri
Unampata basi, subiri tumalize kushuti.
Babu, wewe maliza kushuti.
basi.
Sikia, tunashuti tu.
Oya, mbona itapiga hizo hapo mzungu wangu bwana, si unaona nina kazi ya kiserikali hapa mwamba.
Tunamaliza.
Kwani mimi mwenyewe nina kazi yake nini? Mwenyewe kazi yangu ya kiserikali.
Sikia, nisikilize, nipe dakika mbili tu, nipe dakika mbili tu. Sasa
Mwanangu. Ndio vipi?
Haya, okay, poa, nishakusikia. Okay, na kazi ya serikali basi hapa na
Poa, mwenyewe
nipe dakika mbili, tupe dakika mbili, tupe dakika mbili.
Bane bro, Bwana.
Mbona unakuwa kama hivyo? Oa, kwani unajua nani mchezo? Wewe unamjua kwani? Subiri, huyu anaitwa nani?
Asilani bwana, wewe hapo mimi nimemkabidhi mdudu wangu.
Umemkabidhi wapi?
Umenikabidhi wapi?
Wapi?
Wapi umenikabidhi?
Nimemkabidhi si homeboy kwao tu hapo kati.
Wapi hapo?
Wapi?
Mimi nakaa wapi?
Homeboy
Mimi nakaa wapi?
Homeboy wao kwate hapo.
Wapi? Mimi nakaa wapi?
Huyu anakaa kwa hani hapo.
Ah.
Bwana nataka sema ni mijani chini tu pale mwanangu.
Mwanangu, tuache tushuti bana.
Hebu tuache na kazi ya kiserikali mwamba.
Kazi ya kiserikali vipi babu? Mdudu wangu wewe unanipa mdudu hunipi?
Oya, cheche,
Hebu sikiliza.
Huyu mdudu wangu amemchukua. Mdudu wangu kamchukua Asilani. Sivyo Asilani mdudu wangu kamchukua ameuya hapo. Mdudu nimempa mimi.
Umeona sasa tunashuti, wewe unakuja zako unaingia ingia tu.
Unaingilia, mimi nipeni mdudu wangu.
Huyu kama anaenda kuleta mambo ya comedy mwanangu, mimi mwenyewe nitagombana naye.
Sema mambo ya comedy, sema mambo ya
Ananisikiliza. Nitakutolea mwanangu live, usilete mambo ya Yaani kama mwanzo ulikuwa unachukulia masiara.
Meka
Mwanzo kama ulikuwa unachukulia masiara, kuma sasa nitakuchukulia kweli sasa hivi unanijua kama namiliki sio kama hujui, simjui. Ila unajua kama namiliki unanijua vizuri.